Haya, Bambam, tuanzie katika timu ya taifa ya wanawake wasiozidi miaka 17 Junior Starlets ambao wanajiandaa kwa ajili ya michuano ya kusaka kombe la dunia na watakuwa wanapiga dhidi hasa ya Namibia katika mkondo wao wa kwanza ambao utaandaliwa Aprili kule ugenini, kabla tu ya kupiga mkondo wa pili ambao utaandaliwa humu nchini Aprili 18. Wameapa liwe liwalo, lazima warejee katika michuano hiyo kwa mara ya pili baada ya kufanya hivyo kule katika Jamhuri ya Dominican. Wasikize wanajiandaa vipi mazoezini.
Timu iko poa, tunajipush na naweza sema kila player ako na positive mind. We are very ready na hiyo pressure pia iko kwetu, na tulisema like wenye hawaku qualify last year na we have to do this wenye wako this year, because for me as a captain ni this my first time kukuwa captain na I believe we are going to the World Cup.
I believe tutawapatia kitu we as players. Last year tulikosa some areas kwa the other team, but this team yenye iko sahi, we have all the players what we needed last year, sahi tuko nayo.
Last year, playing against Cameroon in the final qualifier matches, we didn't manage to qualify. Of course, we have a lot of areas we needed to improve, and we've been working through that by trying to make sure we get more quality players this year and trying to implement a few new strategies to see whether it can help us qualify this year. We haven't played Namibia before. We are looking at the previous results, but we cannot judge that because for the under 17s, the team changes every year. Probably a few players can be playing for Namibia, so we are taking it one game at a time. So after playing them away this weekend, then I can be able to tell how they're playing and their style of play.